Mtazamaji wa Mnyasa Media, ninaungana hapa na shabiki wa Simba ambaye vile vile ni shabiki wa TP MazembeMazembe ambayo imeondoshwa kwenye mashindano ya CAF Champions League au klabu bingwa barani Afrika baada ya kukosa uwezekano wa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Bwana, habari za asubuhi.
Salama mzima.
Nzima kabisa, mambo yanakwenda.
Yanaendaje?
Mambo yanaenda.
Haya, asante, tunamshukuru Mungu.
Bwana, tumeona Simba imeweza kupigwa faini na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF baada ya kuvunja viti na kufanya vurugu pale uwanja wa Taifa. Hiyo issue wanaipokeaje?
Kwangu mimi ilinikera mimi pia, si vizuri watu kufanya vurugu kama hiyo, lakini nitawaomba kama mashabiki wa kweli, wana Simba, tujikaze, tuchangie hela ili tuweze kumaliza hiyo deni.
Deni.
Yaani hapo tulikuwa hapa tunataka ingia pabaya sisi ni wabarikiwa, mahali tumefika, si mahali pa kufanya tena mzaa. Yaani hisia zangu ni kama Simba twende mpaka fainali. Sasa tukaanja hivi sisi kama mashabiki tutakuja kuharibia timu, si vizuri.
Manake hutaki Simba icheze bila mashabiki.
Simba itacheza na mashabiki, lakini waweze kuondoa kabisa hilo kosa walilolifanya. Walifanya kosa kukata viti hapo uwanja wa Mkapa. Sasa kukata viti ni kosa kubwa, ni kosa kubwa sana ambao walifanya. Ndio maana tuchangie hela sisi kama wana Simba tuweze kulipa hiyo deni, afu tuendelee vizuri tukibarikiwa.
Simba Jumapili inacheza na Constantine Benjamin Mkapa, lakini haitakuwa na mashabiki. Mashabiki wote wataangalia kupitia TV. Vipi, unaona Simba kufanya vizuri katika mchezo huo?
Mahali Simba ipo ni timu ambayo inabarikiwa muda wote, hata kwenye mashabiki ama hata hakuna mashabiki, tutawashabikia kwa njia zote. Hata kwenye TV watajisikia tu. Watajisikia vizuri.
Kwa hiyo mtafuatilia mtanange kwenye TV.
Hata kwenye TV tutashabikia, watajisikia vizuri, kwani tutaanza kuchangia kwanza hela, tunaonyesha kila chote, yaani tutawaonesha kama sisi tuko nyuma yao tu.
Ili Simba ifanye vizuri.
Simba ifanye vizuri mpaka fainali.
Kwa hiyo unaiona Simba inaenda finali.
Ndio final nini, timu la Simba kama ilivyocheza na kama ilivyocheza mechi ambayo iliyopita hiyo ambayo tulitoka 1-1, ilikuwa ni mechi mazuri sana, na ni mechi ambayo kabisa ukaifuatilia, ni timu ambayo kabisa imeandaliwa na inacheza mechi ya kufurahisha kabisa. Unakuta timu imeandaliwa na imejiandaa kabisa kwa kweli.
Unaiona kabisa inakwenda moja kwa moja finali.
Ndio kwa kweli mimi nashukuru sana timu za Tanzania kama Yanga, kama Simba, ni timu ambazo nimeshukuru kwa mechi ambazo zilicheza mechi mazuri sana sana. Lakini sana Simba ilicheza sana vizuri, kwani Simba ilifungwa baadaye ikarudisha. Hiyo kurudisha, na kama waliachata dakika 3, Simba ilikuwa na uwezo wa kuingiza tena goli nyingine ili tuende tena zaidi ya pale.
Kwa hiyo Simba ule mchezo ilikuwa na nafasi ya kuweza kuongeza bao nyingine labda na kuweza kuchukua alama tatu.
Kwa kweli ilikuwa na huo uwezo, lakini Mungu hakutuweka hivyo, ilikuwa hivyo hivyo. Sasa shukrani yangu ni kwamba Simba imeenda robo finali na nimeshukuru Mungu. Aha.
Sasa kuna mchezo mwingine ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Yanga anacheza na MC Alger. Ili Yanga aende robo finali anahitaji kupata ushindi, lakini MC Alger anataka suluhu tu yoyote ile, iwe 1-1, 2-2, ama akipata ushindi MC Alger yeye anaenda robo finali. Unaona Yanga inaweza ikapata matokeo mazuri kweli?
Yanga ana tatizo kubwa sana sana. Kwanza amejilaani mwenyewe kufanya nini? Kumkata na kumwangusha mbabe wake Mazembe. Umeona? Ameharibu, kwani hakusema shikamoo, aliharibu tu. Sasa hapa kwenye mtu akulaaniwa unaangaliaga matokeo tu kesho yake. Yanga analaaniwa. Sasa hiyo timu ambayo hii MC ambayo atacheza na Yanga ana percent 80 ya kumshinda Yanga huku mahali huko Waarabu watacheza huko.
Yanga
Kwani Yanga amejilaani kwanza.
Yanga amepata laana baada ya kufunga Mazembe.
Amepata laana sana. Mazembe ni timu babe, alafu unamwaibia kila chote, hautaki hata kuongea.
Bwana.
Hapa Yanga ana tatizo kubwa sana sana. Ana tatizo kubwa nasema tena.
Kwa hiyo unaona mchezo wa Yanga unaenda kuwa mgumu sana dhidi ya MC Alger.
Mchezo wa Yanga ni mkubwa, ni mgumu sana sana sana. Yaani Yanga ana tatizo kubwa, kwani amejilaani, amekufuru. Unajua Mazembe ni timu kubwa, tena ni timu babe ambayo Afrika nzima wanaiheshimu Mazembe. Hasa Yanga mwenyewe amemwangusha Mazembe kwa njia zote. Afu laana ye mwenyewe na Mungu wake.
Kwa hiyo mashabiki wote wa Mazembe mnataka Yanga afungwe.
Yaani hapo kwenye Mazembe mimi kwangu kibinafsi sipo tena. Sijui wengine wote nani kwenye Yanga. Siwezi nikamfuatilia tena. Kwani amenikatisha tamaa, timu yangu ameangusha. Basi nifanyeje? Nishabikie Simba?
Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa Simba?
Mimi ni Simba kwa kweli. Na Simba inaenda mpaka fainali. Namsikiliza Simba na nampigia dua mpaka sijui kwenye mganga, ndio nitawafuatilia na kuwaonesha mganga mzuri.
Mpaka unataka kuwapa Simba mganga mzuri?
Kama waganga wote wameshindwa, mimi nitamuonesha tena mwingine ambaye atamfanyia vizuri.
Huyo mganga yuko wapi huyo?
Ipo.
Wapi hiyo?
Ipo siku nisije nikatoa siri.
Kwa hiyo unataka kuisaidia Simba ipeleke kwa mganga?
Iende kwa mganga mpaka tufike fainali. Yaani nataka kwenye timu za Tanzania leo wafike kabisa mpaka fainali hiyo trip wacheze mpaka fainali. Kwani wamejikaza. Mimi nimeona mpira wa Tanzania umeenda mbali sana.
Umeenda mbali sana.
Alafu Tanzania ina tatizo kubwa, haijafika mpaka fainali, haina hata kombe ya nini ya Afrika.
Ya Afrika.
Ndio naiombea sana Tanzania timu moja ipate kombe la Afrika hiyo trip. Na naiombea sana Simba, kwani Simba ndio imeonekana kama itafika mpaka fainali. Simba ndio itafika fainali, kwani Yanga yeye mwenyewe amejilaani.
Yanga amejilani.
Amejilaani, ameangusha timu kubwa kama Mazembe. Timu kubwa, yani wanakuambia huu mwambie shikamoo haushiki. Hawakunishika, hawakunisikiliza, ole kwao.
Kwa hiyo unatuma ujumbe kwamba Yanga haiwezi kafika popote kwa sababu imelani Mazembe.
Yanga hana hata enda popote. Nisije nikamlani, lakini nasema kwa ukweli na kile ninavyokiona, Yanga hafiki mbali, anaishia hapo hapo kabisa.
Ameirani Mazembe.
Amejilaani yeye mwenyewe, kwani yeye ni sawa sawa na kumpiga bibi yako kofi.
Amejilani yeye.
Amefanya kituko. Umeona? Kweli Mazembe ameanguka, tumeitika, lakini kitakalompata Yanga ole kwake.
Pole kwake.
Ole ole, ongera kabisa mahali anaenda. Sijui kama kitakalompata ni nini.
Lakini wao wanasema gusa achia twende kwao, itafanya kazi Jumamosi.
Achana na miaisho. Hii ni miaisho tu, mpira tunaujua. Kama Yanga leo amefika hapo, asante. Amefika hapo, lakini kile kinachotesa leo Mazembe ni nini? Kile kinachotesa Mazembe ni kutokusajili nje. Yaani Mazembe amefungia kutokusajili nje. Asajili tu nyumbani. Sasa Mazembe ana ubovu muda huo wa hicho kisa. Sasa Yanga wana hizo nani bahati za kusajili huko na huko leo. Ndio maana wanapandisha. Lakini hawakushika kauli, hawakutaka kuongea. Kuna vipindi fulani vya kuongea, tunakaa chini tunaongea. Sasa wana huo ubovu ndo mpaka wamejiaibia kila kitu. Sijui huku mbele sijui wanaenda wapi.
Kwa hiyo unaona mchezo kabisa wa Yanga dhidi ya MC Alger, Yanga na hali ngumu.
Yanga ana hali ngumu kwenye MC Alger. Kwani MC Alger anataka akitoka sari yeye anaenda. Akemshinda Yanga yeye anaenda. Alafu Yanga inabidi amshinde MC Alger. Sasa MC Alger hataitika.
Hata itika.
Yanga atafungwa lazima. Umeona?
Bwana, Simba unaionaje hivi sasa klabu ya Simba?
Klabu ya Simba ni klabu nzuri sana na ni klabu inajitetea muda wote na ni klabu ambayo inaonekana kabisa kwa kweli kama kesho yake ni nzuri sana. Yaani inshallah tutaona yote yatakaendelea, lakini Simba inajitetea kabisa kwa kweli, kwani mechi zake ukafuata sana nje, Simba anajitetea sana, anacheza vizuri kila muda wote.
Neno lako ambalo unatamani kulisema kwa mashabiki wote wa Simba kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Neno langu la mwisho ni kusema eti mashabiki wa Simba tusije tukakuwa tukifanya makosa kama hayo. Makosa mabovu kama hayo si mazuri. Yaani hapa ni kuiaibia timu. Timu inataka enda na mahali fulani, inataka pata kilevo fulani. Sasa sisi mashabiki ndio tunaharibu, ni vibaya. Lakini hilo kosa tulilolifanya tufanye, tuchange hela mpaka tumalize hili kosa na tusifanye tena huo mrejesho hata siku.
Yaani tulishabikie timu kwa upendo, kwa dhati, tupende timu mpaka iendelee, sijui mpaka ione mpaka Barcelona, mpaka ione Real Madrid, sijui ione timu gani kubwa.
Bana, nikushukuru shabiki wa TP Mazembe na shabiki wa klabu ya Simba kwa kuungana nami hapa kuzungumzia swala zima la kandanda hapa nchini Tanzania.
Asante, naitwa Giscas MTV, shabiki wa Mazembe na Simba, yani Kongo Tanzania pamoja tunaendelea.
Shukrani sana.
Asante.